Praise God, hallelujah. Remember, Jesus loves you so much. Remember, Jesus loves you so much. We have a wonderful word today. The main key is tiredness make us to change. Kuchoka kunatufanya tufanyeje? Tubadilike. Praise God, hallelujah. Kuchoka kunatufanya tubadilike. Tiredness make us to change. It's very hard to understand this word. Praise God, hallelujah. Lakini I'm here to tell you sure kwamba anapokuwa mtu amechoka is very easy to change. Praise God, hallelujah. Sometimes you are facing a lot of challenge, a lot of trouble. Praise God, hallelujah. Crying, crying, crying. Lakini you find yourself, unajiona mwenyewe bado upo kwenye tatizo. Praise God, hallelujah. Kwa nini bado upo kwenye tatizo? Ni kwa sababu haujachoka. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Are we together? Mtu yoyote ambaye anakuwa amechoka, praise God, hallelujah, he is ready to change. Kwa unapomwona mtu bado yupo kwenye the same character, praise God, hallelujah, kwenye the same trouble, praise God, hallelujah, jua kwamba hajachoka. Lakini mtu yoyote ambaye anahitaji change, praise God, hallelujah, haiwezi kuja kwenye maisha yake, au mabadiliko hayawezi kuja kwenye maisha yako kama hujafanyeje? Haujachoka. Kama yale ambayo unayapitia haujayachoka, au kama tabia ambayo unayo haujaichoka. Praise God, hallelujah. Are we together? Kuna good behavior and bad behavior. Praise God, hallelujah. I'm talking about bad behavior. There's no way you can have good behavior kama haujachoka kuendelea kutembea kwenye bad behavior. Praise God, hallelujah. If you are tired, kama umechoka kwenye hilo eneo la tabia mbaya, it's very easy to change and to receive the good behavior. Praise God, hallelujah. Lakini kama hujachoshwa na tabia uliyokuwa nayo, praise God, hallelujah, don't expect you will change. It's very hard to change. Because always change comes in your life when you are tired. Are we together? Are we together? Remember all the people, watu wote wanamkimbilia Mungu. Praise God, hallelujah. Wametafuta breakthrough in any area. Praise God, hallelujah. Mahospitali, praise God, hallelujah. Utakuta mtu anaumwa ugonjwa, kaenda kila sehemu. Praise God. Sasa anafika hatua kameza madawa kachoka. Praise God, hallelujah. Sasa mtu aliyechoka, praise God, hallelujah, he is very easy to do what? To take action or to change. Are we together? Lakini mtu ambaye hajachoka, praise God, hallelujah. Kuna mtu anafika hatua ulikuwa unaumwa, lakini ukafika hatua, no, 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 no. Ninakunywa haya madawa huu mwaka wa 7. I'm tired now. Praise God, hallelujah. Because tiredness make you do what? To change. Lakini if you are not tired, it's very hard to what? To change. Praise God, hallelujah. Unaweza kuwa you are in this church, but you are doing evil things. Praise God, hallelujah. You are still doing evil things. Why you are still doing evil things and you are coming in the church? Kwa sababu haujachoka. So don't expect you will receive change or changing can come in your life kama haujafanyaje? Haujachoka. Are we together? Are we together? There's no way change can come in your life. Praise God, hallelujah. There's no way change can come in your life if you are not tired. Kama haujachoshwa na yale unayopitia, there's no way you can change. There's no way change can come in your life. That's why you see many people, they are coming in the church, getting deliverance, they are going to do the same thing. Praise God, hallelujah. Are we together? You see many people, watu wakule wanakuja, they say, no, nataka tuniache kunywa pombe. Lakini ndani yake anataka kuacha, lakini ndani yake hajamaanisha. Praise God, hallelujah. Are we together? Kwa watu ukimwombea, you are making noise. Ataombewa, ataenda, praise God, hallelujah. Ataenda kufanyaje? Kunywa tena. So there's no a bad character Praise hallelujah, can remain in your life if you are tired. Praise God, hallelujah. Are we together? Hakuna namna tabia mbaya ikakaa kwenye maisha yako. Praise God, hallelujah. Hata kama you are Christian, kama umechoka. Are we together? Na hakuna mtu ambaye ni dangerous kwenye maisha ya kiroho kama mtu ambaye amechoshwa na tabia fulani, amechoshwa na ulevi. Praise hallelujah. Anasema from today I will never drink anymore. I'm so tired. I'm tired. Praise God, hallelujah. Why? Kwa sababu amechoka from inside of his heart. Praise hallelujah. Mtu ambaye hajachoshwa, praise hallelujah, hajafika mwisho, praise hallelujah, hajachoshwa na ulevi, hata ukimhubiria mara milioni hawezi kuchange. Zaidi zaidi utaendelea kumfukuza tu akae mbali na wewe. Praise God, hallelujah. Au atakuwa na pretend, anatoka na kunywa, akishakunywa anatafuta vitu vya kutafuna bub gum ili tu uone kwamba hanywa pombe. Praise God, hallelujah. Mtu ambaye hajachoshwa na matatizo, hata ukimhubiria injili kwa namna gani, is very very hard to accept Jesus. Praise God, hallelujah. Na watu wengi ambao wanampokea Kristo, ambao wanatembea na Kristo, ni wale ambao ukifuatilia background na maisha yao walikuwa wameshachoshwa na yale wanaopitia. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together? Lakini mtu ambaye hajachoshwa, tuna leo anakuja kanisani, kesho yuko mataifani, club. Praise God, hallelujah. Are we together? Lakini wapo watu ambao ndani ya hii kanisa walikuwa ni the best, wanajua ratiba zote za club in NL and this Dar es Salaam. Praise God. Wanajua pub zote, wanajua casino zote. Lakini wakafika sema akasema, no, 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 no. I'm so tired. I can't continue to go there anymore. I'm so tired. Anaambia mpaka marafiki, don't call me. Anachukua simu, anakaa, anakata laini, ananunua laini mpya. Praise God. Because he's tired. Now I need Jesus. Praise God, hallelujah. So there's no way you will know the value of Jesus in your life if you are not tired with your situation. Kama hujachoka na yale ambayo unapitia, it's very hard to know the value of Jesus in your life. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together? Hata kama you are a smoker, if you are tired, the spirit of smoking will never drive you. Praise God, hallelujah. Because those are spirits. When you are tired, there's no way they can drive you. But it's only when you are not tired, it's very easy those spirits to drive you. Praise God, hallelujah. Unasema leo ndaacha bwana, kwanza leo sivuti sigara, kesho navuta tena. Unakaa siku mbili navuta tena. Ah, mi pombe bwana, pombe mimi sinywi tena bwana. Mimi nakwambia sinywi tena. Unakaa baada ya wiki unakunywa nini? Tena. Haukuchoka tokea ndani. Are we together? Haufanyeje? Tokea nini? Tokea ndani. Lakini mtu yoyote aliyechoshwa tokea ndani, praise God, hallelujah. Hata umaskini pia it's a spirit. It's what? Are we together? Because our Father is rich. Are you hearing me? Are we together? Devil can put you. Unajua kuna vitu viwili. Adui anaweza kuona wewe una msimamo kwamba huyu msimamo uliokuwa nao hawezi kwenda kwa waganga huyu. Praise hallelujah. Angekuwa na uwezo kwenda kwa waganga, ningekuwa na uwezo wa kumuingiza kwenye maagano kwa praise hallelujah na kumwambia auwe bwana mama kwa ajili ya utajiri. Praise, lakini huyu hawezi. Praise, nafanyeje? Kwa hapa dawa yake tu ni kukamata tu uchumi wake. Praise God, hallelujah. Are we together? Utakuta mtu haendi kwa waganga wa kienyeji. Praise God, hallelujah. Hafanyi maovu, lakini uchumi fanyeje? Umekamatwa, ni maskini. Praise God, hallelujah. Maana adui ameshikilia ili huyu mtu aendelee nini? Kunungunika. Praise na kumkosea Mungu. Praise, because always shetani anatafuta kitu cha kufanya kwenye maisha yako ili uendelee kumkosea Mungu. Are we together? Lakini if you are tired, praise God, hallelujah. Kama umechoka kwa maskini, you can loud your voice. Say, now I'm tired to be poor. I'm so tired. I will never continue to be poor anymore. Praise God. Because you know you are a child of God. Are we together? Lakini kama haujachoshwa utaendelea kusema tu watu fulani hajilingi kwa sababu ana hela. Fulani hajisikia sababu ana hela. Praise God, hallelujah. Inabidi fike hatua You are the child of God. Uchoshwe na situation uliyokuwa nayo. Praise hallelujah. Why things are not moving? Praise hallelujah. I'm so tired. Praise hallelujah. Why these things are not what? Moving in my life. Pray. Why my business is not moving in my life? You will speak the word, the wonderful, the powerful word in your business. Lakini it's very hard to take action, even to fast for your business, because you are not tired. You are happy to see loss in your business. You what? You are happy to see what? In what? In your business. So tiredness makes us to change. And God knows kwamba kumtembelea mtu ambaye hajachoka, praise hallelujah, is very hard to change. Praise hallelujah. Tiredness make people to fun to change. Make us to change. Remember in the days of Jonah, praise hallelujah, he refused God, the voice of God. Praise hallelujah. He do what? He refused. Praise hallelujah. And God allowed those trouble. Mungu akaruhusu mapito nini? Yote. Praise hallelujah. Alipokuwa amepanda meli kuelekea wapi? Jahazi kuelekea Tarshishi. Praise hallelujah. Asema upepo ukavuma. Praise hallelujah. Mabaharia akafanya kila aliyofanya, yeye yupo kimya. Praise hallelujah. Na anafahamu inside of his heart, ndani ya kamkosea nini? Mungu. Asema walipokuwa mabaharia wamemtupa ndani ya maji, bado hatuambiwi Yona alisema kitu, samaki akammeza, akakaa ndani ya tumbo. Siku ya kwanza tunaambiwa kwamba Yona hakusema nini? Chochote. Praise God. Lakini siku ya pili, praise God, ilipomjia akafanyaje? Amechoka. Praise God, hallelujah. So he turned from the spirit of disobedience to be obedience. Praise God, hallelujah. Akatoka kutoka kwenye roho ya kutoa nini? Kutokutii, na kuanza kuwa nini? Mtii. Nini kilimfanya Yona abadilike? Alikuwa amechoka. Kwamba how many years I will stay in this womb of what? Of the fish. How many years? Praise hallelujah. Is enough now. Praise hallelujah. Father, have mercy upon me. I'm ready. I'm what? I'm ready to do what? To do your work. Are we together? So tiredness is very easy to make us to what? To change. So if you are not tired, it's very, very hard you to change. There's no way you can change. There's no way you can fast and pray. Kuna watu mko ndani huko mnasema kwamba kufunga siku 7 kavu siwezi, because you are not tired of your situation. I'm telling you. There are some situation can come in your life. If you are tired, praise God. So no, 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 I will fast even if I die, let me die. Praise God. I will never continue to be in this situation, in this trouble. Praise God. So tiredness can put you, can make you to change. Can make you to fast even 7 days dry without eating or drinking. To come out yourself from the bad what situation. Are we together? Are we together? Wasema in the days of Moses, praise, in the days of what? Of Moses. Ndio maana kitu gani ambacho kilifanya wana wa Israeli wawe na shingo ngumu? Kwa sababu wana wa Israeli walipokuwa Misri hawakuchoshwa na mateso. Are you hearing me? Praise God. That's why walimpa kazi nani? Musa. Kwa sababu alitembea na watu ambao walikuwa hawajafika mwisho. Hawajafika nini? Mwisho. Ndio maana walipokuwa njiani walikumbuka nini? Nyama za wapi? Kwamba japokuwa Misri tulikuwa tunafanya kazi, lakini tulikuwa tunakula nyama. Praise God. Kwa sababu the days, muda ambao Mungu alikuwa anawatoa wana wa Israeli Misri, walikuwa hawajachoka. Praise God. Are we together? Mungu aliwaonea huruma, lakini wale walikuwa hawajafanyaje? Hawajachoka. Ndio maana walimsumbua Musa. Praise God. In Christianity life or in your life, praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kama unatembea na watu sehemu yoyote, na mtu ambaye amechoshwa au na mtu ambaye anafanya na wewe kazi lakini yeye pia maisha yake alikuwa anaishi, praise God, alikuwa ameshachoka, it's very easy to be strong together with you.
Are we together? Hata katika huduma, kwa nini huduma nyingi zinaingia corruption? Kwa sababu asilimia wengi ya maono wamepokea watu ambao hawakuchoshwa. Praise God, hallelujah. Are we together? Lakini kama watembea kwenye huduma na watu ambao wamechoshwa huko walikotoka, praise God, hallelujah, wamepitia walikopita, praise, it's very easy to support you, to be ready with you, to have unity with you. Praise God. Lakini kama watembea na watu ambao hawakuchoshwa walikotoka, praise God, they will destroy the ministry. Kwa sababu hao utawaambia hivi hawatakubali. Wataingiza haya, wataingiza haya, wataingiza haya. Praise God. Kwa sababu walikotoka hawafanyeje? Hawakuchoshwa au hawakuchoka. Lakini mtu ambaye kazunguka kwenye makanisa afu kafika POG, kaona Mungu, kaona hakuna sijui panda nini, sijui toa, akasema no no no, yani huyo mng'oe hata kwa greda. Huwezi kumngoa. Praise God, hallelujah. Kwa sababu anafahamu alikotoka. Praise God, hallelujah. Anafahamu alivyochunwa. Praise God, hallelujah. Anafahamu alivyokamuliwa mpaka damu mpaka macho. Praise God, hallelujah. Mtu anatembea hajafunga lakini macho yametoka namna hii, yako nje namna hii. Praise God, hallelujah. Are we together? Afu amekuja mahali hapa, praise God, hallelujah. Amekaa aanza kunawiri, anatakata, praise God, hallelujah. Ibada ikiisha anapata matunda. Uwe huwezi kumtoa huyo. Hawezi kumtoa. Hawezi kumtoa. Praise God, hallelujah. Anasema uff, hapa nimepumzika. Uff. Praise God, hallelujah. Are we together? Ukiamka asubuhi unapata message. Aya, kuna mchango, mtumishi anasafiri. Kuna sijui kuna usafi wa kanisa. Sijui kuna mafuta, sijui generator ya gari. Kila asubuhi mchango, kila asubuhi mchango. These people. Praise God, hallelujah. So tiredness, kuchoka ndio kulimfanya achukue hatua ya kwanza kumtafuta nini? Mungu mahali nini? Sahihi. Ndio maana mtu yoyote ambaye hajachoka, praise God, hallelujah, huyo hata umhubirie nini, hata asikie POG brochure bure, matunda, hata asikie wanagawa hela, wanafanya nini, ataondoka tu. Are you hearing me? Hauwezi kukaa katika hema ya Mungu na mtu ambaye hajachoka. Mtu ambaye hajachoka huwa anakosa nini? Utulivu. Praise God, hallelujah. Lakini kuna watu ambao humu ndani, praise God, hallelujah, hata umwambie kaja nabii gani hawezi kuambia kaenda huko. Anasema I can't go there. I can't. Mimi madam nimefika kwa Prophet Sanga is enough. So what makes him or her to change is tiredness. Kama kuna mahali kapita, amekutana vituko vya kila aina. Praise God, hallelujah. Are we together? Kanyweshwa mafuta, kawekea masikio mafuta, sijui kapakwa sehemu za siri mafuta. Praise God, are we together? Kila mahali upate mtu kwenye tumbo kapakwa mafuta. Praise God, hallelujah. Are we together? Kwa kafika sehemu mtu anapiga tu pap free. Anasema, hey, yani mbona kule nilipewa dozi nzito sana? Mungu kweli upo. Praise God, hallelujah. Huyo kumtoa hata kwa grade hawezi kumtoa. So always tiredness make us to change. Na always Mungu anajitukuza zaidi kwa watu ambao walikuwa wameshachoka, wamefika mwisho. Mungu akaingilia kati. Praise God, hallelujah. Are we together? Praise God. So there's no way. Yamkini uko hapa, you are still sinning against God. Praise God, hallelujah. I don't blame you because you're not tired of sinning against God. So I don't have a word to teach you. Praise God, hallelujah. Kwa sababu haujachoshwa na kufanya dhambi. Kwa kama ndani ya moyo wako haujachoka kufanya dhambi, there is no way I can preach for you and you can change. Praise God, hallelujah. Are we together? Lakini itafika level ambayo you will be tired. Praise God, hallelujah. Una kila mwanaume anakuambia nakuoa, analala na wewe anaondoka, anakuja mwingine anakuambia nakuoa, analala na wewe anaondoka, anakuja mwingine anasema hey, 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 I'm tired. Now I need the real money from God. It's only the voice of God, praise God, will make me to accept a man. Level of tiredness can make you to change and to walk in the God's purpose. Level of what? Tiredness. Kiwango cha kuchoka. Praise God. Kuna watu wengine they are in the church, lakini leo akiambiwa kuna mganga fulani kanifanyia hivi, anakwenda. Kwa sababu gani? Hakuchoka. Lakini kuna mtu saizi hapa, praise God, ukimwambia habari za waganga anataka kumeza mzima mzima. Pray. Because he was tired. Praise God. Because he was what?
Kwa kama kuchange, kwa nao enough is enough. Devil will never, hakuna aliyemhubiria aache waganga, ila akafika tu I'm so tired. Now I'm tired. I turn back to God. So tiredness make us to change. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together? Alikuwa ni mtu wa waganga wa kienyeji. Alikuwa kila waganga anapeleka, kila kwa mganga anaenda, waganga wote si Tanga, si wapi, si wapi, Songea, anawafahamu. Kafika mwisho. Praise God, hallelujah. Yamkini aliambiwa na ndugu jamaa na marafiki, lakini afanyeje? Akusikia. Akifika mwisho huyu mtu wala hahitaji mtu kumhubiria. Praise God, hallelujah. Anasema now is enough. Praise God, hallelujah. Akiangalia mwili wake una chale kila sehemu, kwenye tumbo, kwenye kitovu, si sehemu gani, kwenye mapaja, kwenye magoti, kwenye nini. Akiangalia mwili wake umeharibiwa na nyembe and then nothing happened. Praise God, hallelujah. Are we together? Anasema now I'm what? I'm so what? I'm so tired. Tired of this trouble. Tired of this persecution and prayer. Tired of this foolish thing. It's my time to turn back to God. Praise God. Na huyu ndiye Mungu mtu anayemtaka. Praise God. Aliyechoshwa. Praise God. Hallelujah. Are we together? Kwa sababu anafahamu mtu aliyechoshwa is very easy to be in the presence of God. There is no way kama mtu hajachoka anaweza akakaa vizuri na Mungu. There's no way.